Ni siku ya nne ya ziara ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba, iliyoanzia mkoa wa Pwani na kuingia mkoa wa Tanga. Ziara hii leo ilikuwa wilayani Muheza, ambapo anaanzia katika mradi wa ufugaji vipepeo, huku tatizo kubwa likionekana ni zuio la kuuza viumbe hai nje ya nchi, ambapo Waziri Makamba akaahidi kuwasaidia kupata vibali. Wananchi wa hapa wanasema mradi umewaneemesha, kwani kipepeo mmoja huuzwa shilingi 310 mpaka 2100 kwa nchi za Marekani na Ulaya.
Mwanzo ilikuwa kidogo naona maisha kama magumu, lakini kidogo sasa hivi hali ya uchumi naona inakuwa nzuri.
Ziara inaelekea mpaka hifadhi ya msitu wa Amani wilayani Muheza, ambapo waziri anapata nafasi ya kupanda mti eneo hilo. Lakini kubwa zaidi ni kuonyeshwa kwa maua ambayo hayapatikani sehemu nyingine duniani zaidi ya ndani ya msitu wa hifadhi ya Amani yajulikanayo kama African Violet.
Umuhimu wake ni kwamba duniani kote halipo isipokuwa kwenye pori hili na pori la Nilo. Basi.
Hifadhi hii imeingiliwa sana na wachimba madini upande wa bonde la Mto Zigi, ambao wameharibu mazingira kupita kiasi kwa kukata miti na kuchimba mashimo marefu, licha ya serikali kuanza kuyafukia mashimo hayo na kupanda miti upya.
Sasa kosa linalofanyika, anapopewa ile leseni anapaswa aje afanye assessment, environmental impact assessment, na hiyo inaweza kutoa taarifa kama kweli pale anaweza akachimba. Sasa kinachofanyika kabla hajafanya ule utafiti, moja kwa moja anachukulia kwamba tayari ana leseni, anakuja kwenye serikali za vijiji, anaanza, anapewa ardhi na anaanza kuchimba.
Ndipo Waziri Makamba anafanya mkutano wa hadhara na wananchi wa eneo hili na kutoa neno.
Sasa kuanzia sasa naomba tuambiane kote, tuambie hata ambao hawapo hapa, mtu yoyote atakayekamatwa anafanya shughuli zisizoruhusiwa kimazingira atakamatwa, atapelekwa mahakamani na atafungwa.
Makamba pia akakutana na wananchi wa Hale wilaya ya Korogwe na kuwataka kuacha kufanya shughuli za kibinadamu kando kando ya mto Ruvu.
Hiki ni chanzo cha maji cha Mto Zigi, chanzo ambacho kipo ndani ya hifadhi ya misitu asili ya Amani mkoani Tanga. Chanzo hiki kimeharibiwa sana na wachimbaji madini, jambo linalomfanya Mheshimiwa Waziri kufika hapa ili kuweza kulifanyia marekebisho. Kutoka Amani mkoani Tanga, Nurdin Kabwanga, Star TV.